Ehe. Mgombea amesindikizwa na Mheshimiwa John Mnyika. Namna hiyo.
Salumu mabadiliko, Salumu. Mheshimiwa Saidi Kudelea pamba.
Wa John Mnyika, naibu katibu mkuu na mbunge wa Kibamba, ambaye mimi sana Maulidi Mtulia alikuwa mbunge mwenzangu katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na alikuwa diwani mwenzangu katika halmashauri ya manispaa ya Kinondoni. Mtulia na mimi na Mnyika na Mheshimiwa Mdee na Mheshimiwa Mtolea ni miongoni mwa wabunge wachache tulioshinda ubunge kwa mbinde jijini Dar es Salaam katika uchaguzi mkuu wa tarehe 25 Oktoba 2015. Tukachukua vijana kutoka Kawe, tukaongeza nguvu, tukamlazimisha mkurugenzi akamtangaza Mtulia kuwa mbunge wa Kinondoni. Mimi binafsi nililipa watu wa bodaboda kwa zaidi ya shilingi milioni 5 kuhakikisha Mtulia anatangazwa kuwa mbunge wa jimbo la Kinondoni kwa fedha zangu mimi, na aliyeratibu Mheshimiwa Boniface huyu hapa. Lakini Mtulia ameondoka na ameacha ubunge bila kulipa fedha niliyomkopesha au niliyotoa kulipa bodaboda na vijana waliompigania tangazo kuwa mbunge wa Kinondoni. Si hivyo tu, kulikuwa na bomoa bomoa ya Kinondoni milioni 22 kumchangia Mtulia aende mahakamani kuwakilisha wananchi wa Kinondoni kuzuia bomoa bomoa. Fedha za kulipa mawakili, Mtulia alikula fedha ile na mawakili walijitoa katika kesi, na wakati wote nyumba za Kinondoni zitabomolewa msipopata mbunge mzuri wa kurudi mahakamani kwenda kuwatetea. Sasa alipokimbia Chadema, Salum ndo alikuwa kaimu katibu mkuu wa Chadema. Uandishi wa habari uko ndani ya damu yake. Mama yake mzazi anaitwa Fauziat Ismail Abu, alikuwa mtangazaji na mwandishi wa habari wa Radio Tanzania Dar es Salaam na kituo cha television cha TVT wakati huo. Mama mmoja mweupe hivi. Kwa wale wazee wa zamani walikuwa wanasikia sauti ya Fauziat Ismail Abu. Huyu ndiye mbunge tunataka kwenda naye bungeni kusaidiana na kina Mnyika, kusaidiana na kina Mdee, kusaidiana na kina Lissu kutikisa bunge la Jamhuri ya Muungano kutetea maslahi ya Watanzania.
Wamekwisha fanikiwa kuwasambaza kwa mabomu ya machozi wananchi waliokuwepo awali wakishindikiza ushindi. Na taarifa nilizokuwa nimepata mimi ni kwamba sasa walikuwa wanajiandaa wamtangaze Idi Azani kuwa mbunge. Sasa kwa sababu sisi tulikuja halaiki kubwa kweli kweli, tukaweka gari Biafra pale, tukaziba. Polisi walikuwa wamekwishaanza kusogea kwa sababu walikuwa wameshafanikiwa kuwaondoa watu. Polisi nao wakasogea kwa wingi kweli kweli. Nikawaambia polisi, mmewapiga mabomu ya machozi wananchi wa Kinondoni kuwa mshindi. Alipotangazwa kuwa mshindi, ametoka nje ya geti, nikakutana naye, nikampongeza, tukampandisha juu ya gari.
Nikamwambia Mtulia mbele ya wanachadema, mbele ya wanakafu, mbele ya wanaukawa, mbele ya wananchi wa Kinondoni tuliokuwa pale, nikamwambia tumemaliza kazi yako, wewe umekwisha kuwa mbunge sasa. Kushinda ubunge sio mwisho wa safari yetu ya mapambano. Tuna kazi ya pili hapa, tunatakiwa tushinikize ili kura za rais zitangazwe hapa Kinondoni Biafra. Kwa hiyo tumemaliza na ubunge, tuanze na urais. Sisi tumekuja kuwasaidia wenzetu wa Ukawa Kinondoni kwa ajili hiyo. Kilichotokea, Tulia akasimama kwa dakika chache tu, kidogo sana, alafu baada ya hapo akakimbia. Watoto wa mjini wanasema akasepa. Huyu mtu ni msaliti. Na nilipokwenda bungeni, wengine wakawa wanasema pengine mimi nina mdomo mbaya dhidi yake. Nikawa nawaambia wabunge wenzangu, nawakumbusha hiki kisa, nikawa nawaambia huyu mtu ninavyomuona, kama aliweza kutusaliti siku ya kwanza kabisa tukipigania ushindi wake, huyu tusipomwangalia, ipo siku atakuja kutusaliti, na hatimaye amekuja kutusaliti.
Halafu 11, 11 nani? 11 nani? Nimesema hivi, mbili hapa unakuta Pacha Mnyika, si ndio? Si umeelewa? Nambari 7 unamkuta Msigwa. Nambari 8 Lema. Nambari 9 Halima Mdee. Nambari 10 John Heche. 11 nani? 11 nani? Halafu sasa hapa pembeni hapa anapasha pasha kwa sababu bado hajakaa vizuri vizuri, si ndio? Reserve yetu yuko nani? Akiba hapa yuko Lissu na Mbowe. Wao wanaangalia tu nani apumue ili wao iongeze nguvu. Huu ndio mziki ambao CCM unawatia hofu. Huu ndio mziki ambao CCM unawatia hofu. Aliniambia, mwalimu, ninakujua tangu ukiwa mwandishi wa habari. Ninajua misimamo yako tangu ukiwa mwandishi wa habari. Katika hili tunaangalia maslahi ya nchi. Kwa kweli unastahili, na kama ni kupiga kura, hata kura yangu ninakupa kwa sababu naye ni mkazi wa Kinondoni. Alisema katika nyakati tunazohitaji kuunganisha utaifa wetu, katika nyakati ambazo tunahitaji bungeni kuwa na watu watakaojadili mustakabali wa taifa letu, mwalimu, kwa kweli unastahili kuingia ndani ya bunge. Niwaambie kwamba adui yetu, narudia tena, sio Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi wanaelewa umuhimu wa kuwa na mbunge imara, na ndio maana hata mwaka 2015 Chama cha Mapinduzi, Mtulia hakushinda kwa sababu ya kura za Ukawa peke yake. Aliungwa mkono na watu wa Chama cha Mapinduzi wakiamini Chama cha Mapinduzi Kinondoni wanataka mtu wa mabadiliko, kwa sababu wanapozungumza shida za Kinondoni na wao zinawahusu, shida haziangalii itikadi za vyama vyetu. Hayupo leo mwana Kinondoni ambaye akienda kununua sukari anakwenda na kadi ya Chama cha Mapinduzi. Hayupo mwana Kinondoni leo anapopita katika viunga vilivyojaa barabara zenye mashimo aelewe kwamba eti anashindwa kupita kwa sababu yeye ni Chama cha Mapinduzi. Shida zetu ni zile zile, wote tunapigika katika ustaarabu ule ule wa maisha magumu. Na mimi ninawaambia watu wa Chama cha Mapinduzi, nimeweka ahadi mbele ya chama changu kwamba siendi kuwa mbunge wa Chadema, siendi kuwa mbunge wa Ukawa, ninakuwa wa Kinondoni, awe Muislamu awe Mkristo awe CCM awe Ukawa, asiwe na chama, mimi nijisikia ufahari kumtumikia kama mbunge wake. Ninaomba watu wa Chama cha Mapinduzi mniamini. Ninaomba watu wa Ukawa mniamini.
Kusimamia mambo saba. Jambo la kwanza, ninakwenda kusimamia maboresho ya makazi duni katika baadhi ya maeneo jimbo la Kinondoni. Leo tangu asubuhi niko katika kata hii ya Mwananyamala. Nimekwenda Msisiri, nimekwenda Kokopa, nimekwenda Bowani, hali inatisha. Wananchi nimekuja kule, tunazungumza kule kwenye mitao, hali inatisha. Nimekwenda Msisiri, najiuliza hivi kweli niko Kinondoni au niko jimbo la Tabora na Mtwara huko? Ninajiuliza Msisiri, hali niliyoikuta kwa kweli haijaniridhisha. Na nataka niwaambie kwa nguvu zangu zote na uwezo wangu wote, siku nikitangazwa, ninawaahidi, siku nikitangazwa, kabla sikwenda bungeni kuapa, ninakuja Msisiri tukae. Hoja yangu ya kwanza bungeni inakwenda kuwa ni maboresho ya makazi katika jimbo la Kinondoni. Nataka nije tukae, nataka nije mniambie engo gani ya kwenda kuibana serikali. Haiwezekani maisha yale. Hakuna fedha nyingi zinazohitajika, inahitajika dhamira njema. Anahitajika mbunge atakayeweza kuwaunganisha wadau, anahitajika mbunge atakayeweza kuwapa tumaini wananchi, tutatue tatizo la Msisiri hapa.